Kitengo cha maliasili hifadhi ya mazingira kipengele cha 4 kimesema halmashauri imefanya tathmini za athari za mazingira katika miradi. Ndugu naibu mstahiki meya, mimi niko kwenye ujenzi wetu wa barabara kutoka Buhongwa kwenda Igoma. Kwanza namshukuru sana rais wetu jinsi alivyotupigania hiyo barabara, ilikuwa ya siku nyingi, lakini hoja yangu na swali langu au mapendekezo yangu ni kwamba hebu tuwasaidie wananchi ambao wako kando kando na hiyo barabara. Imeleta athari kubwa sana, vumbi, yani nyumba zimeshageuka. Maelezo yaliyokuwepo mwanzo kwamba tukianza kujenga tutakuwa tunamwagilia maji, sasa hivi ni kero. Kila siku tumelazimika sisi kuwa tunawapigia simu, na wakati mwingine niweze kuwasilisha tu kwamba hawa wanaojenga barabara hawaheshimu kabisa uongozi ulioko kule. Basi naomba mtusaidie. Bahati nzuri tuna mkuu wa wilaya yetu hapa, basi atusaidie, kwa sababu leo hii kama wamefanya tathmini ya athari za miradi ambayo inaendelea, basi nikumbushe tu kitengo cha mazingira wapite kwenye mradi wetu wa barabara ya Buhongwa kwenda Igoma. Ni hali mbaya sana. Lakini si hivyo tu, vile vile katika vifusi ambavyo tulikubaliana kwamba sisi kule kuna mashimo ambayo yangeweza kutusaidia hivyo vifusi ambavyo havifai kwa matumizi yao. Sasa vimekuwa vimezagaa kwa wananchi ambao wanatoa chochote. Sisi ambao tulikubaliana nao kama viongozi hatusikilizwi. Sasa vile vifusi ambavyo vingeenda kuziba makorongo kwenye barabara zetu ambazo zimeharibiwa na mvua, lakini tukiwaomba hawawezi kutusaidia. Kwa hiyo na hilo pia mtusaidie. Badala yake vile vifusi vimezagaa, vingine vinapigwa tu vinarundwa sehemu ambapo havihitajiki. Zaidi yake inakuwa kama uchafuzi wa mazingira. Hasa Rwanema tuna kero kubwa sana ya ukosefu wa madawati karibia shule zote tatu. Hata hii tuliyojenga mpya ya Bugayama nayo pia haina madawati. Kwa mfano shule ya Rwanema ina madawati 102. Madawati 102 kwa wanafunzi 1600 ni kero kubwa sana. Lakini sisi kama kamati ya maendeleo ya kata tulikubaliana katika fedha ambazo tulikuwa tumeletewa kwa ajili ya ukarabati wa vyoo, kwa kukubaliana, kwa sababu tayari tulishapata watu wa shirika la Plani ili kwa tukarabatie vyoo, sisi tukakubaliana na tukafanya mabadiliko, tukaomba tufanye mabadiliko ya hizo fedha ili tuchonge madawati. Kwa hiyo kwa uwasilishi huu naomba basi mridhie baraza kwamba sisi mtuachie hizo hela milioni 30 tuchonge madawati ili tupunguze kero ya madawati katika shule ya Rwanema. Naomba kuwasilisha.